I wish wewe mkuu wa KWS ungeona afya ya mama ya Brian for the last 10 days. Huyo mama hata kukiwa na jua baridi inamwingia kwa mwili, haongei, hafanyi chochote. For how long are you going to torment this lady? Director General wa KWS ambaye ni Bwana Kanja, utuambie hata kama wewe na uko ndani ya biashara hii ya samaki, kwa sababu haiwezekani Bwana Kanja, siku 10 zimepita and you have just kept your lips tight, you don't speak, you don't tell us anything. We are not just going to allow you to continue in that silence. We keep on demanding. You are not above the law. Come out and tell us what did your officers do with Brian. Hawakusema wanakubali walikuwa na yeye. Sasa kama ulikuwa na yeye, kwa nini utuambie mahali alipo? Asanteni sana the members of County Assembly kutoka Nakuru East and West for standing with us katika mambo haya. Asante sana wananchi, na kama vile imesemekana hapo, tunachukua nafasi hii kurudishia familia, mama, bibi, jamii ya Brian pamoja na marafiki wa Brian, mandugu na dada wa Brian kutoka maeneo yetu ya kule chini. Tuwarudishia shukrani sana for tulikuwa na kikao siku ya juzi, mimi, Muna, Mheshimiwa Sakwa, Mheshimiwa Fadhili, Mheshimiwa Geru, tukijaribu kuhimiza watoto wetu wawe na subra, subra ambaye itaweza kutupatia nafasi ya kupatia vitengo ya kotini na DCI na wale wengine kuweza kutupatia haki na ukweli ya mambo ambaye inatendeka kwa sababu ya Brian. And I want to say once again to the leaders of Nakuru, asanteni sana. Kwa sababu ya nini? We want the serikali ambaye iko sasa, we don't want some sections of that government, some departments of that government could demean ile mambo ya human rights ambayo inatakikana kuendelea mbele. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kusema DCI wafanye kazi yao, lakini tu wale ambaye tunataka kuuliza maswali kabisa ni wale wa KWS, and this one goes to the Director General wa KWS ambaye ni Bwana Kanja. Utuambie hata kama wewe na uko ndani ya biashara hii ya samaki, kwa sababu haiwezekani Bwana Kanja, siku 10 zimepita and you have just kept your lips tight, you don't speak, you don't tell us anything. We are not just going to allow you to continue in that silence. We keep on demanding. Saa zile kuna maneno ya mkuu wa polisi tunamwambia ongea, anatoka na anaongea. Wewe mbona umefunga mdomo? Wewe mbona umenyamaza? Wewe mbona hautupatii haki? Mbona hautuambii hawa ofisa wako wa Nakuru kazi yao, na si Brian peke yake. We start with Brian and we are going to follow each and every child ambaye amepotea ndani ya hiyo msitu, na hatutaendelea kukubali haya maneno. Na wewe bwana sijui Kanja ama wewe ni nani, you are not above the law. Come out and tell us what did your officers do with Brian. Hawakusema wanakubali walikuwa na yeye. Sasa kama ulikuwa na yeye, kwa nini utuambie mahali alipo? So sisi tutaendelea kuvumilia na kuomba vijana wetu na wakazi wa Nakuru, tutulieni, tuongoje tu siku ya leo, tuangalie mahakama vile itafanya nini, na tutashukuru mahakama kwa sababu saa 5 si mbali kama vile huyu kijana anasema. Tutangoja, tutasikia, lakini tunasema tena na tena, wewe mkuu wa KWS, stop keeping quiet unless you are in this business ya mambo ya samaki. Na si wao peke yao, kuna askari wa kwako wa KWS, kuna askari wa Bondeni Police Station ambaye wanahusika kwa ndani ya hii maneno ya samaki. Kwa hivyo sisi tutasema tu hivi kwa unyenyekevu. How I wish wewe mkuu wa KWS ungeona afya ya mama ya Brian for the last 10 days. Huyo mama hata kukiwa na jua baridi inamwingia kwa mwili, haongei, hafanyi chochote. For how long are you going to torment this lady and the wife and the children and the brothers and sisters wa Brian? So tunasema tu tutangoja leo, tutasikiza vile tunaambiwa, na sisi tunasema ni asante kwa wale ambaye walishikwa jana, mahakama iliwaachilia na idara hii ya Wale ambayo wanatetea haki ya
Hapo tuendelee.
Tunasema kwa wale vijana, wale ndugu watu ambaye ni watetea haki walikuja jana na wakaweza tukashirikiana kutoa vijana wetu wale walikuwa wameshikwa. Kuna mmoja ambaye alikuwa hospitalini alipigwa risasi, tayari ameenda nyumbani. Kwa hivyo sisi tutasema tunapopatia Nagalago pia bado ako hospitalini kule, tunapoendelea kuvumilia tunasema hivi ya kwamba we will continue kuangalia serikali yetu, lakini tunaomba idara ya KWS, tunaomba leo wakuje watupatie the answers that we have been looking for.
Galago Na wasipotuona tutachukua heshima kwa nguvu.
Niko na swali.
Wape watupe heshima.
Hii kesi ya Brian ndio kama mojawapo ya kilele cha yale matatizo na vurugu ambazo zilikuwepo baina ya wananchi na KWS, ama tuseme serikali kwa ujumla, kwa ile tatizo la samaki. Unafikiri ni suluhisho la kudumu litatokea wapi?
Nitasema hivi kweli na vile vijana wetu wanasema hapa, for the last one week sasa, around 6 days, shule sita za pale kwetu hawafungui shule. Wakaazi wa Kimathi, Flamingo, Kivumbini, Paul Machanga, yani estate za kule chini hakuna amani. Kwa hivyo tunasema tu tutaomba Mungu itulie. Suluhisho ni gani kama unavyouliza? Mimi nimepeleka miswada mitatu. Tulikaa na MCAs wa hapa Nakuru na tukakubaliana. Tukakubaliana mimi kwa sababu niko bungeni, hiyo KWS ni mambo ya national government, nipeleke mswada bungeni. Miswada tatu nimepeleka bungeni na nikauliza swali la kwanza ni kwamba mnatuambia samaki zetu haziwezi lika ama okay, kulika zinalika, lakini tunaambiwa ziko na sumu, sio nzuri ya human, sio nzuri za kutumika, yani they are not fit for human consumption. Hiyo ndio swali ya kwanza walisema. Zikaletwa ripoti mbili ya Fisheries Ministry pamoja na NEMA ambayo iko kwa environment. Fisheries wanasema ya wameweka hiyo, wamefanya utafiti, wanaona kweli it's not fit for human consumption. Watu ya NEMA, they give a contradicting report na kusema samaki si mbaya, kwa sababu sijui ubaya wake. Nilipouliza watu ya fisheries wakasema ya kwamba industries zetu zina pollute our lake, na hiyo lake ndio inaenda kupata mercury, samaki zetu zinapata. That has been taken care of by NEMA and the Ministry of Environment. Kwa hivyo hizi samaki kwenye zilitoka in the first place hatujui. Mimi nimelelewa hapa, kuzaliwa, kulelewa, hakukuwa na samaki, lakini sasa samaki zipo.
Thank you.
Kwa hivyo tukubaliwe. So that was the first thing. Secondly, wakasema Lake Nakuru is a rhino sanctuary. They cannot allow anybody into the lake. Nikawaambia hamna shida. It's a rhino sanctuary, tunajua rhino are endangered species, lakini mtusaidie hivi ya kwamba tupeane leseni kwa vijana wetu ambayo walikuwa katika magenge haya mabaya na wamekubali kuanza kufanya ajira, wakasema waingie kule wafanyie kazi ya samaki,
Thank you. Hapo sasa
wapewe, nikasema wapewe leseni ya kuweza kufanya fishing kama vile inavyofanyika Naivasha, inafanyika Lake Victoria, inafanyika Lake Bogoria, inafanyika na Baringo kule kwingine.
Baringo.
Watu wanapewa leseni, na kwa sababu umesema ni Rhino Sanctuary, kusiwe tuna encourage poachers, tukawaambie tupatieni corridor, tutaingia masaa ngapi, tutaingia saa ngapi, tunatoka kwa ile corridor. Sasa mtu akipatikana kule ndani, hiyo ni mambo yake, lakini kama umepewa corridor, umepewa leseni, na si hiyo peke yake, wale wengine ambaye ni wavuvi kutoka Mombasa kule kwingine wanapewa neti, wanapewa boti, wanapewa kila kitu ambayo inaweza kufanya fishing, hata hawa waweze kufanya nini. So tumesikizana kwa ile tatu ambayo nilikuwa nimeuliza, na zaidi hata yule waziri ambaye alikuja akawekwa katika maeneo hayo, nilimuuliza bungeni kama swali ambayo inahusu watu ya Nakuru Town East na Nakuru Town West, na wakasema sisi tuweke mikakati ya kuweza kufanya nini, kwenda kuomba leseni, and that is what we have done, but Bwana Kanja has insisted that that is a rhino sanctuary, they are not going to allow anybody. Lakini hata tu hivyo hatuna maneno, Tutaendelea kupigania haki, watu wapate leseni, wapewe korido ya kuingia, wapewe boti, wapewe mambo yote, waanze kufanya kama hii samaki inasemekana.
Hatuna ile cheki kiongozi
And I want to tell the whole republic, there is a multi-million business of samaki ambayo inaendelea pale, ambayo inahusisha polisi, inahusisha wa ofisa wa KWS na inahusisha watu wa business people.
kweli. Thank you. Jakufa
Masamaki inatolewa pale na magari marori,
na probo na probo.
yes, na zinaenda kuuzwa kwa pesa, alafu kijana wetu akishikwa anaitishwa 30,000 na wale polisi.
Sasa
Ya mwisho ni pia kuambia bwana OCS wa Bondeni, take charge of your policemen. Wamama wanakuta wamama mitaani kwa manyumba, anamkuta ati yeye wamekosa vijana na samaki barabarani. Sasa wanaanza kujua mama fulani, wanaenda mpaka huko, wanaenda kutoa samaki. Sasa niulize, kuna muhuri ya samaki ya Bogoria ya Lake Nakuru? Kwa sababu si mama anafanya biashara, labda ametoa kutoka Baringo. Sasa wewe unamuuliza nini na kuchukua? And they came to my office. Tukatoka hapa na tukakuja mpaka kwa ofisi ya county commander tukiwa na MCS, County Commander of Police Bwana Mwaura, na hatukumpata siku hiyo kwa sababu naye alikuwa, tutarudi pale kwake kwa sababu akina mama wanalia ya kwamba biashara zao zinadhulumiwa na kuitishwa pesa na kushikwa kiholela. Kwa hivyo hii ndio vitu ambaye tutaendelea kusema kama wananchi wa Nakuru, tutanyenyekea na tutatulia, lakini tupatiwe haki ya kijana wetu.
kweli,
Na Brian yeye ndio tutamuita kama Dedan Kimathi wa mambo yote haya.
si ndio? Nipe heshima ama nichukue kwa nguvu.
Pengine yeye ndio tusifanye hivyo. Yeye ndio atatupatia nafasi ya kufuata haki ya wale wengine na kupata pia kama ni leseni na kufungua milango ya biashara. Watoto wetu walikuwa kwa magenge chafu, magenge ya hii ya criminal gangs, wamewacha na wamesema tunataka biashara ile kidogo tumewapatia lakini hii ya samaki wakikubaliwa, we'll have sorted out the problems of the youth of. Ya mwisho tu ni kusema as tunapofanya hivyo, mimi nilipoenda pale nilikuta mpaka watoto ya secondary school ambaye sasa hawaendi shule, wanataka kwenda kuvua. Hao tutadili na chiefs na wale wengine, watoto wetu tuwakubali, wale wakwenda shule waende shuleni, alafu ndio tudili na kama ni hao mtoto ambaye amefika miaka 18 anataka kufanya hiyo biashara, tumpatie nafasi kama serikali wapate ajira, because employment opportunities hiyo ni muhimu.
Kweli hapo hapo wazee, hapo.
Asante.
Mahali ambapo kila mtu ako na wasiwasi na kila mtu anatarajia ya kwamba leo kutakuwa na ripoti ambayo inaenda kutuliza maneno na KWS wanakuja kusema ukweli vile walishika kijana wamemleta ndio huyu. Hiyo ndio kila kitu, kila mtu anangojea, na ndio sababu tumekuja kotini kama kiongozi wa area, ambapo utulivu mtaani hauko na kila mtu anangojea siku ya leo. So tukiwa hapa tunategemea mahakama kutupa haki yetu, tunategemea KWS ambayo ilichukua kijana yetu ya kwamba haki inafanyika saa hizi. Vile tumetoka kotini, nimesemekana ni saa 5, wote tuko hapa tunangojea turudi kotini tupate uamuzi ya mahakama.
Ya, pia vile vile tuko na mheshimiwa hapa ambaye ni jirani yako hapo Kivumbini, mheshimiwa wa Nakuru Town wa Biashara Ward, Bwana Fadhili. Sijui uko na yapi ya kutujulisha kufikia kwa sasa.
Sisi hatuna mengi ya kusema. Sisi tunataka tu justice na tunataka haki ifanyike kwa familia ya Brian. So KWS iwajibike kwa sababu the reality is kwamba things are not good, there's a lot of tension. So vile tumekuja kotini kufuata sheria, we are hoping hiyo masaa ambayo tumeambiwa turudi 11:30 we'll have a way forward. But the way forward for us is very simple. We just want justice. Kuna story nyingi. Yeah.
Pia vile vile tuna mheshimiwa mwingine hapa ambaye ni Mheshimiwa Muna.
Yes, mimi naitwa Mheshimiwa Muna, Flamingo Ward Representative, na leo tuko hapa kutafuta haki. Tumeandamana na hawa raia for now around one week and 2 days. Na what we have been looking for, tunaangalia justice for Brian na justice kwa wale wengine ambao hawajatendewa haki. Na leo kwa sababu tuko kotini hapa, tuko na hope kubwa sana ya kwamba leo tutapata haki ya Brian na hao watu ambao wameandamana hapa wako hapa kotini.
Tunajua kwamba watafurahia ile matokeo ambayo mahakama itatoka nayo. Kwa hivyo what we need is justice for Brian, justice for mzazi wake na justice for bibi yake na watoto yake. Just that.
Kwa niaba ya majirani, matarajio yetu hapa kotini leo, tunaomba tu justice ifanywe for Brian, manake tuko na huzuni sana, ila wakitupea hata watupatie tu hata kama ni mifupa twende tuzike, tutatosheka na tutashukuru. Yeah. Hayo tu ndio yangu mimi nasema. Yeah.